Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili pia ni kwamba fainali hii mwenzangu wa kesho pamoja na mtazamaji anacheza Romania. Wanasema wenyewe, is it coming to Rome ama it's going back home, kwa maana ya England. Na usisahau England mara ya mwisho wametoa taji ilikuwa kombe la dunia mwaka 66. Mpaka leo hii ndio mara ya kwanza wanafika fainali, na ni fainali ya kwanza ya Euro. Hawajai kulichukua kombe la Euro. Watakuwa wanacheza dhidi ya Italia aliyelichukua mwaka 1968.
Naam.
Kwa hiyo nikikuona kwa mbali wa kesho nahisi mahaba yako ni malkia leo, kwa maana England.
Kabisa England na vile vile wanasema mcheza kwao hutuzwa. Kwa hivyo natarajia kwamba watakuwa pale Wembley, si nyumbani kabisa, sio?
Bila shaka. Naam, Wembley na mashabiki watakuwepo karibia 60,000 kutizama huu mpira. Manake mechi zao zote wamecheza nyumbani isipokuwa mechi ya raundi ya 16 walipokwenda kucheza na Ujerumani kule Rome.
Naam.
Kwa hiyo nafasi kubwa mcheza kwao ulivyosema hutunzwa na kutuzwa. Naam.
Barabara kabisa. Lakini Italy iwapo watachukua ama huendaje wakiwa sare, huenda ikawa vile.
Naam, manake wajua hii ni fainali, lazima leo jogoo litataga yai nilivyosema.
Naam.
Manake dakika 90 zikimalizika bila goli ni 30 za ziada. 30 za ziada bila goli ni matuta ya penalti.
Penalty.
Na mwamuzi wamechukua mwamuzi mwenye tajriba sana, Kuipers kutoka kule Uholanzi.
Naam.
Kumbuka ile mechi ya nusu fainali England na Denmark ilizua utata sana, ile penalti waliopewa England, Raheem Sterling alipoangushwa kwenye sanduku, wakawa wanasema it was a very soft penalty. Kwa hiyo mwamuzi leo ni kigogo kama ulivyosema. Naam.
Basi mtakuwa mkichambua wapi, tutarajie nini kutoka kwenu?
Manake kama 3:30, 3:45 kama alivyosema Ahmed Bahaji, nimemwacha kule kantina anamalizia bakuli la uji. Simon Mlama mchezaji wa Harambee Stars, kocha atakuwepo, Michael Were Mukusi mtangazaji na kocha Njogu, tutakuwa tunakupambia.
Naam.
Na pia kuna maoni, tumerekodi maoni ya Wakenya, matarajio yao, na baada ya ule mchuano tutakuwa pamoja karibia nusu saa, mashabiki wakishukuru KTN Home kuwaletea michuano hii, maana leo ndio ile siku ya ndovu kumla mwanawe. Na hata ukichelewa nyumbani leo, bora tu uambie maafisa wa polisi kwamba hii kafi mtanisame, nilikuwa natizama mpira KTN Home, utapita bila nuksi.
Ehe. Ehe.
Naam.
Bila shaka basi prediction vipi?
Nahisi Italia ina historia nzuri dhidi ya England katika mashindano haya ya kimataifa.
Naam.
England hawajaipata ushindi na kuna vita. Kabla sijakupa prediction yangu, yule mtoto anaitwa Chiesa anaichezea Italia.
Naam.
Babake mzazi aliwahi kucheza na akagongwa na Gareth Southgate ambaye anaifunza England.
Naam.
Sasa Waitaliano wamemtuma, wamemwambia nenda ulete lile taji huku nyumbani, na wana wachezaji wazuri kina Insigne, Immobile na goalkeeper mzuri Donnarumma. Lakini kwa namna England ilivyocheza haya mashindano, nahisi nahodha wa England Harry Kane kivyovyote vile wataliinua hili taji. Kwa hiyo mimi shilingi yangu nairushia England, japo mpira hudunda, maana Catenaccio mwana Italia sidhani kama atafungwa kwa urahisi. Naam.
Kwa hivyo mi ubashiri wangu naona si rahisi, 1-0 hivi.
Kwa sababu yako, manake umeniambia kwamba upo nyuma ya England na ukanitongoza tongoza, ukanifanya pia mimi nipige upato England.
Haya, tutakuwa tunasubiri.
Naam.
Bila shaka mtazamaji, hatuna la ziada, tuchukue mapumziko mafupi, lakini tukirudi tuna mengi zaidi. Wewe tegea tegea hapo, manake tulivyokuahidi saa 4 ni mchuano huo kwenye KTN Home. Kwa sasa tuelekee mapumzikoni, tuna mengi zaidi tutakayorejea nayo, kwa hivyo usiende mbali.